Jijini Mwanza ambako tunaelezwa kuwa katika kuhakikisha miradi ya maendeleo inasimamiwa kikamilifu na kuleta tija kwa wananchi, halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza imewaagiza watendaji wa kata na wilaya hiyo kusimamia vyema miradi ya maendeleo. Henry Kavirondo anao taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hiyo Vincent Mshaija wakati akizungumza na madiwani wa halmashauri ya wilaya Sengerema, watendaji wa kata pamoja na maafisa ugani. Halmashauri hiyo imetoa agizo hilo baada ya serikali kufanya marekebisho ya maboresho kuhusu miongozo ya usimamizi wa miradi ya maendeleo katika maeneo ya kazi, ikiwa ni pamoja na kusimamia ruzuku za maendeleo ya serikali za mitaa.
Tuna mwongozo wa kutoa ruzuku yenyewe ya maendeleo kwa serikali za mitaa, tuna mwongozo wa ufuatiliaji, lakini pia tuna mwongozo wa tathmini, lakini pia tuna mwongozo unaoitwa mwongozo wa ONDOD iliyoboreshwa.
Kutokana na agizo hilo, baadhi ya madiwani wakaonesha kutoridhishwa na maboresho ya miongozo hiyo kwa kile wanachokidai kuwa mabadiliko hayo yamewalenga zaidi wao kuliko watumishi wa serikali.
Kwa mfano kama halmashauri yetu ya Sengerema, anayetakiwa kukusanya mapato na kusimamia ni watendaji au tuseme wataalamu kwa taaluma zao na kadhalika. Sasa kama wameshindwa kusimamia, mimi diwani nikasimama nikaenda nikasimamia na nikatekeleza ikatokea, ni kosa la jinai.
Hivi diwani atafanya kazi ipi? Kwa sababu kazi nyingine zote sasa hivi zinatokea kulingana na matamko ya juu ya viongozi wa juu au yale tuliyokubaliana, na watendaji wanaenda tofauti. Mfano, mawakala walikuwa na mtindo wa kuweza kuongeza hata kutoza kodi ambazo haziko kwenye utaratibu, wakielewa muda wao wa kutoza umekwisha.
Tofauti hiyo imeibuka kutoka kwa madiwani baada ya miongozo ya sasa kutofautiana pia na miongozo ya awali iliyokuwa ikiwapa fursa ya kuhoji matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo tofauti na ilivyo sasa, ambapo wamewekewa mipaka ya kutohoji baadhi ya mambo. Kutoka wilayani Sengerema, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.